Ni kiapo kilichotolewa baada ya kumaliza mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya JKT katika kikosi cha 823 KJ Msange JKT mkoani Tabora. Na katika hafla hiyo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwasasu, ambaye amewasisitiza wazazi kutoa hamasa kwa vijana wao kutambua umuhimu wa mafunzo hayo.
Kwani kwa nchi hii yetu sote na sisi ndio tunaowajibika katika kuijenga nchi yetu, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha kuliagiza jeshi la JKT kwamba vijana watakaomaliza kidato cha sita mwaka 2024 mwakani wote watatakiwa kuingia katika mafunzo haya.
Na awali kabisa akitoa taarifa fupi ya mafunzo, kamanda wa kikosi cha 823 KJ Msange JKT Kanali Sadiki Mihayo amesema mafunzo hayo yamefanyika kwa takriban miezi mitatu pekee.
Mwaka 2023 yakihusisha vijana wa kiume na wa kike kutoka shule za sekondari hapa nchini. Vijana hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, walianza kuripoti kambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11. Na hapa kidogo nataka niweke msisitizo. Maelekezo kutoka Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliwataka vijana hadi tarehe 11. Lakini kuna vijana wengine waliripoti kambini tarehe 12, jambo ambalo sisi kama kambi, kama kikosi hatukuwapokea. Kwa hiyo it's a message kwa wazazi, tunaposema kwamba tarehe ya kuripoti mwisho ni tarehe fulani, ni vyema wazazi wakafuata tarehe hiyo na vijana wakafika kambini kwa wakati. Tangu tulipoanza kozi, Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya vijana 12 hawakuweza kumaliza mafunzo kama nilivyokupa taarifa ofisini awali, kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro, afya pamoja na wengine kuchaguliwa kwenda kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi. Kama tunavyofahamu, mataifa mbalimbali, programu za vipindi kwa vyuo vikuu zinaanza kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo kwa vijana ambao walipata bahati ya kwenda nje ya nchi, sisi kama kambi, sisi kama JKT tuliwaruhusu, wamekwenda kuhudhuria mafunzo yao huko, na leo hii hatukuwa nao hapa, wanasama kufanya vijana 12. Kwa ujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda wote wa mafunzo vijana hawa wameonyesha uwezo mkubwa katika kujifunza na kuelewa yale waliopaswa kujifunza kwa mujibu wa silabi zao. Hata hivyo, vijana hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefundishwa masomo mbalimbali ya kijeshi pamoja na mengine ya kiraia ili kuendana na sayansi na teknolojia na wakati tulionao kwa sasa.
Kwenye risala yao wanaeleza nini ambacho wamejifunza kwa kipindi hicho.
Stadi za kazi na maisha na ujasiriamali. Masomo hayo yametujenga na kutufanya kuwa wamoja, hodari, wakakamavu, wavumilivu, wepesi, wajasiri, waadilifu, watiifu na wazalendo wa kweli kwa nchi yetu. Mbali na masomo, sisi vijana tumeshiriki shughuli mbalimbali za uzalishaji mali zikiwemo maandalizi ya mashamba ya mazao ya kilimo, ujenzi wa mlango mkuu, mabweni ya muda, bwalo, ubao na wa matangazo na maonyesho ya Nane Nane Ipuli Tabora. Pia na kuchangia damu katika benki ya damu salama kanda ya Magharibi. Tunaona fahari kushiriki katika shughuli hizo. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mafunzo tumekutana na changamoto mbalimbali zikiwemo: moja, uharibifu wa mazingira unaofanywa na wakazi wa vijiji jirani ikiwemo ukataji miti na uchomaji mkaa. Mbili, kukatika kwa umeme mara kwa mara. Tatu, ubovu wa barabara ikiwemo mjini Tabora kuelekea Ulyankulu. Namba 4, kuelemewa kwa zahanati ya kikosi kutokana na uchache au ufinyu wa majengo.
Maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya changamoto tulizoziainisha, sisi vijana tupo tayari kwa masomo ya elimu ya vyuo vikuu na vyuo vya kati. Pamoja na hayo, kwa maslahi ya vijana wenzetu watakaojiunga na mafunzo ya JKT, inaomba kikosi kisaidie yafuatayo. Moja, kutumia mamlaka ulionayo kuwaelimisha wakazi wa vijiji jirani kuacha vitendo vya uharibifu wa mazingira hususan ukataji miti ovyo. Mbili, shirika la umeme TANESCO kuboresha huduma za umeme ili kupunguza na kuondoa kabisa tatizo la kukata kwa umeme. Tatu, kuzielekeza mamlaka husika kufanya matengenezo ya barabara.
Lakini mbali na hayo, vijana hao wameonyesha umahiri kwenye masuala mbalimbali ikiwemo ujuzi wa kufunga na kufungua silaha wakati wa kiza na mwanga, maonesho ya singe, kwata, kwaya na gwaride. Mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu ametoa msisitizo gani kwa vijana hao?
Na ninatambua ya kwamba ninawasihi muweze mkayaishi kwa kuwa mfano wa kuigwa katika jamii na kuonyesha utofauti baina yenu na wale vijana ambao hawajawahi kupita katika mafunzo.
Ninaomba